Halmashauri wawe na vyoo vya aina mbili. Cha kwanza, choo maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wanaolipa kodi, wanaolipa ushuru au wanaolipa tozo mbalimbali na wanaotambulika kwenye eneo hilo rasmi la kufanyia biashara. Wakishalipa vitu hivyo, watapewa eneo la kufanyia biashara, watapatiwa eneo la kupata huduma ya choo, na ni wajibu wa halmashauri kutafuta mhudumu, kumweka pale na kumlipa kupitia kodi na ushuru na tozo mbalimbali ambazo wanalipa wafanyabiashara, ili wafanyabiashara wale waweze kuwa na mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Kwa wale wengine ambao sio wafanyabiashara rasmi kwenye soko hilo au kwenye stendi hiyo, mfano wa machinga, wako wanafanya biashara zao nje huko, eneo ambalo sio rasmi, hawana mikataba na halmashauri ya kufanya ndani ya soko. Wakitaka kutumia vyoo hawakatazwi, lakini wao wataingia kwenye ule utaratibu mwingine wa kawaida, watafanya biashara zao, wakipata haja watakwenda pale, na pale watalazimika kufuata utaratibu ambao halmashauri itakuwa imeuweka. Kwa hiyo nikasema mbona vyoo vya aina mbili, moja maalum kwa wafanyabiashara wanaolipa kodi kwenye eneo rasmi lililopo na wenye mikataba na halmashauri, na wafanyabiashara hao lazima muwatengenezee vitambulisho ili yule mhudumu anayekaa pale, kwa mtu ambaye anakwenda kutumia hicho choo, ataona kitambulisho chake kina picha yake, na tayari wewe orodha ya wafanyabiashara wale wote kwenye soko lako unalo na picha yake unayo, na unajua kizimba chake ni namba ngapi, wala patakuwa na namna yoyote ya mtu kudanganya. Sasa kwa wale wengine ambao wanakwenda sokoni kwa ajili ya kupata huduma, labda anakwenda sokoni anataka kununua vitu, amefika pale akajisikia kwenda maliwato, basi atakuwa na choo chao kile cha kulipia, atakwenda pale atalipia, atapata huduma yake, atanunua vitu vyake, ataondoka. Pamoja na hata kama haendi kununua kitu, inawezekana tu mtu alikuwa anapita akafika maeneo hayo, tumbo likakorofisha, akienda pale huwezi kumwambia hapana, wewe huwezi kuruhusiwa hapa kwa sababu hujaja kununua kitu sokoni. Atafanya malipo yake, atapata huduma hiyo,